Baada ya hapo, baada ya Musa na Haruni na Huri na Yoshua kuweza kuwashinda Waamaleki, Mungu aliwaambia kwamba waandike kumbukumbu, kwa maana kwamba Waamaleki hawahitajiki tena katika nchi, hawahitajiki tena. Kwa hiyo ngoja nikutangazie hawa Waamaleki ambao wanakutafuta katika maisha yako, hawa Waamaleki ambao ni maadui katika maisha yako, hawa Waamaleki ambao labda pengine huwajui, labda kwenye ukoo wako kuna mambo ambayo hayafai, ni mambo ambayo yanakufanya usiweze kusonga mbele, labda ni wachawi, labda ni mizimu, labda ni waganga, labda ni mambo gani ambayo yanakufanya usiweze kuwa karibu na Mungu, mambo gani ambayo yanakufanya uweze kuwa mbali na Mungu, yanayokutenga na uso wa Mungu. Lazima uweze kumjua Amaleki wako ni nani, Amaleki wako ni yupi, ili uweze kupigana naye, ili uweze kushindana naye katika jina la Yesu Kristo. Na pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu na ushindi, pokea nguvu na ushindi, ili uweze kumjua huyo Amaleki katika maisha yako. Pokea nguvu na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Umjue huyo Amaleki wako, lakini usipomjua lazima uweze kujua mbinu ambazo anazitumia ili kuja kwako kukuharibia, mbinu ambazo anazitumia ili kuja kukupoteza katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea maarifa, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Fire, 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 fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, ushindi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Muondoe huyo Amaleki, muondoe huyo Amaleki katika maisha yako, muondoe kwa jina la Yesu. Kama ni uzinzi, kama ni uasherati, kama ni ulevi, kama ni vikwazo ambavyo vinakufanya usiweze kusonga mbele, kwa jina la Yesu Kristo pokea nguvu na ushindi, pokea nguvu na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Lazima uweze kumwomba huyu Mungu aweze kukusaidia uweze kusonga mbele, uweze kusonga mbele, usirudi nyuma, usigeuke kushoto wala kulia, kwa jina la Yesu. Vivyo vipingamizi ambavyo vimewekwa kwenye maisha yako, vipingamizi ambavyo vimewekwa kwenye maisha yako vitolewe kwa jina la Yesu, ving'olewe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunavitoa kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rapate karasa, tachashe karasa, rapote tete, rese karasha, rapapa, reseka, dapapapapa, shakatata, resekarasha, rapapa, rekareseka, shatatata, tapapapa, shakateseka, shatatata, repapapa, rekereseka, shatatata, rasesese. Usikubali, usikubali, lazima upambane, uwe na misuli ya kuweza kushinda, uwe na misuli ya kuweza kushindana na huyo Amaleki kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Tulikuwa wote katika mada ambazo zimepita. Nami Getrude Komba. Karibuni kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunawapenda bila kusahau na bila kuogopa. Kama una swali, una like na comment. Karibuni sana. Health life to you.